Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mapito.
Karibu kwenye Mapito. Kipindi kinaitwa Mapito.
Okay, asante. Nikafikiri ndo kile ulichoniambia. Okay, mimi nimekaribia kama nilivyoongea, nilikuwa nasubiri wenzangu waongee.
Onyanyule sauti, nani mic? Sawa.
Kama alivyoongea mweka hazina, kwa mfano kwenye hiyo issue yao ya kujenga kituo, mimi sipo kwenye hiyo group, lakini huwa naona mara nyingi ukituma mkeka pale wa kuchangia kila, nadhani ni kila wiki kama sikosei, kila mwezi.
Mwezi.
Kwa hiyo na mimi najitahidi chochote nachojaliwa, najitahidi kuchangia.
Pia.
Nimefurahi kusikia leo hapa kumbe wamefanikiwa mpaka kujenga kituo. Kiukweli Mungu awabariki sana.
Amin.
Mimi huwa napenda kusema kwamba hii dunia tunapita, kama hivyo kipindi chako kinavyoitwa Mapito. Dunia tunapita na ujafa hujaumbika wanasema, lakini pia sisi binadamu hatujui kesho yetu. Kwa hivyo huwa napenda sana kusaidia, na dada Irene amekuwa ni role model wangu sana katika jambo hilo, kwa sababu kama nilivyomuelezea ni mtu ambaye yani ana roho yake mnyonge mnyongeni, wanasema haki yake mpende, anaweza akawa na matatizo yake mengine labda, lakini mimi naona tu kwa roho nzuri ndo kitu kikubwa ambacho amejaliwa yule dada, kwa sababu watu ambao wanawasaidia, ukiacha tu hata watu ambao wameongelea dada wenye uhitaji, watoto, lakini pia na sisi wenyewe wasanii wengine ni wakubwa, mtu anapata tatizo lakini dada yangu ndo anamshika mkono. Mimi najua watu wengi sana ambao wamewasaidia. Kwa hivyo mimi napenda kusema kwamba tuige mfano wake, na mimi huwa namshukuru sana kwa sababu mimi mara nyingi, sio kama alivyosema kaka, sio tu kwamba kwenye matatizo, hata kama una sherehe yeye hayupo, lakini utashangaa sijui kuna mchango labda harusi sijui nini, yeye ndo wa kwanza kutuma michango, tena michango ya maana, na yeye hayupo wala hashiriki. Lakini mwingine angesema mimi sipo, nitoe michango ya nini ya watu wako huko Tanzania. Lakini yeye amekuwa mstari wa mbele chochote kinachotokea.
Ndio.
Tena yeye ndo katika, of course mimi katika Bongo Movie mimi ndo mweka hazina kwenye matatizo, kwenye shughuli. Kwa hiyo Halima weka mkeka fulani ana tatizo bwana, anauguliwa sijui na babake, mimi ndo naanza kufuatilia nani fulani hivyo anauguliwa, kwa hiyo weka mkeka watu watume tumsaidie. Juzi mpaka akatokea kutania, kuna mwenzetu kajifungua Shamsa Ford, akasema yani mimi nilivyokuwa natamani kuchangia changia, natamani hata Shamsa tumchangie supu, yani kaongea kama utani. Lakini ni mtu ambaye yani anapenda umoja wa hivyo. Kwa hivyo mimi kusema ukweli, yani naomba tu mimi sote wanasema mimi dada sina cha kukupa, lakini nakuombea tu Mwenyezi Mungu akusimamie, kwa sababu mimi pia ukiachana na hayo yote nina taasisi yangu pia, Shada Organization, ni taasisi ambayo inadili na hivyo kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini mimi nadili na watoto wa shule, wale watoto ambao wanaenda shuleni, mtoto ameenda kaptula haifai, imechanika. Watu ambao wananisapoti, Irene Sanga ni mmoja wapo, dada yangu hapa mtoo, mdogo wangu kipenzi, huyu naye tuko naye dada hapa, kaka ndo naye nitamuingiza sasa kwenye hiyo. Kwa hivyo ni Iringa huko nafanya, lakini dada yangu amekuwa akinisupport, Davina, watoto hawa naomba hivi vitu vya watoto 50, hivi vitu vya watoto 20. Yani kila wakati nikimwambia nahitaji watoto wako hivi wako hivi, amekuwa mstari wa mbele sana kunisupport na kunichangia. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu na pia nawashukuru wote ambao wanaendelea kuchangia haya matatizo, kwa sababu watu wote sisi hatujui mwisho wetu, hatujui kesho zetu. Yes.
Ni kweli kabisa. Na mtoto mwenyewe ambaye tunamzungumzia hapa ni Johnson yule pale. Mama Johnson, sijui kaka Komba ndo atasimama Mama Johnson akae pale ili aweze kuzungumza. Kwa ambaye labda leo ndo Mama Johnson, mbebe mtoto nenda naye pale. Kwa ambaye labda ndo anafuatilia kipindi sasa hivi, Johnson ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 9, amezaliwa na changamoto. Daktari amesema aina ya ugonjwa anayoumwa Johnson ni utindio wa ubongo. Akasema kwamba utindio wa ubongo una parts zake, yani ni wa tofauti. Wa aina ya Johnson haujaathiri akili kabisa. Yani wa Johnson umeathiri huo ukakamavu. Alikuwa ana kakama hivi. Na kama ulimwangalia Johnson mara ya kwanza anakuja studio, na ukimwangalia na leo utamwona ana tofauti kubwa sana baada ya kwenda pale hospitali Moi na kufanyiwa matibabu na kupewa dawa anatumia sasa hivi za mwezi mzima, na kila baada ya mwezi tumeambiwa tuwe tunaenda kuchukua ili zimsaidie kutokukakamaa. Alikuwa anakakamaa hivi. Na matibabu makubwa ya Johnson ni kufanya mazoezi, anatakiwa afanye mazoezi kwa sana ili aweze kupata ile nafuu, na pia apate shule.
Ambayo shule ambayo inachukua watoto aina yake, lakini kuna zile shule tofauti kama Sinza Maalum haichukui watoto kama Johnson. Johnson yeye ni kwenye brain yuko vizuri sana, ila sema tu ana changamoto hiyo ya ukakamavu. Pia na eneo la ambalo anaishi. Najisikia vibaya kusema hivi kwa sababu siku hiyo tulikuwa tumeenda, nilikuwa nimemwahidi Johnson before Christmas atakuwa amehamia kwenye nyumba mpya. Na tukaenda siku hiyo tumetoka hospitali Muhimbili, tukaenda kwenye hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumeitafuta tukiwa na Mama Johnson na Johnson, tukalipa kodi ya mwaka mzima na tukalipa na kodi ya matengenezo. Siku ya tarehe 23, siku ambayo mimi nasafiri naenda Zanzibar kwa ajili ya sakata la Sauda, nikapigiwa simu na mwenye nyumba akasema nikachukue hela yangu, hawezi kumruhusu Johnson akaishi kwenye hiyo nyumba. Yaani nilijisikia vibaya, nikamuuliza kwa nini wakati tunakuja ukukataa pesa? Akasema sikumuona. Sikumuona. Kiukweli nilijisikia vibaya, nikamuita Mama Johnson pembeni tukazungumza, nikamwambia Mama Johnson sasa sikiliza, kwa sababu Johnson anaelewa kila kitu. Tumfiche ila baadaye tumwambie ukweli. Tumfiche kwa sasa hivi kwa sababu alikuwa anauliza nahamia saa ngapi, nahamia saa ngapi. Kwa baadaye tukajaribu kuzungumza naye akaelewa kwamba haikuwa riski, lakini kiukweli kuna haja ya wenye nyumba au sisi jamii kwa ujumla kujifunza namna ya kuishi na wenzetu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anatamani azaliwe na matatizo, hakuna. Na hakuna, na Mama Johnson hakutamani apate mtoto wa aina ya Johnson, anatamani apate mtoto wake akiwa mzima. Lakini hii kitu nilisema sitozungumza leo, nimezungumza kwa sababu yani nilijisikia vibaya. Yule mama ni mtu mzima, aliongea maneno mabaya sana kuhusiana na mtoto. Kwa hiyo jamii naomba ijifunze namna ya kuishi na ndugu zetu wa namna hii, kwa sababu hakuna mzazi anayependa kuzaa mtoto mwenye changamoto na hakuna binadamu anayependa kupitia changamoto. Mpaka leo hii bado tukienda kwenye nyumba hii tunaambiwa yani tukienda mimi na Mama Johnson wanakubali.
Wanakubali.
Yani tukishambeba Johnson wanakataa.
Wakimuona mtoto hawataki.
Yani tukishaenda tumeongozana na Johnson wanakataa. Yani mpaka sasa hivi tuna changamoto ya kutafuta nyumba. Tukimbeba tu mtoto changamoto. Sasa sijui tufanyaje. Ndio kuna dalali mmoja akasema labda tujaribu kuachana na hizo nyumba za huko Uswahilini, tutafute nyumba zingine wanaweza akatuelewa, wanazojitegemea, labda itakuwa sio changamoto.
Nyumba zingine ambazo zinazojitegemea mtu mmoja labda.
So unajua nyumba za Uswahilini ni zile ambazo vyumba vingi, watoto wengi. Kwa ndo tuna changamoto hiyo sasa hivi. Ukiwa kama mama labda unatamani kushauri nini? Maanake tunapitia mapito, tunapitia changamoto kubwa sana.
Ni kweli tunapitia mapito. Yaani mimi nashauri jamii iangalie hawa watoto, ni kama ulivyosema, hakuna mtu anayependa azae mtoto wa hivyo, na hata yeye mwenyewe Johnson hakupenda awe hivyo. Sema ndio mapenzi ya Mungu, hakuna mtu anaweza akayabadilisha. Lakini jamii inatakiwa ijue, kwa sababu hawa hawakuomba wala hawakupenda. Hata huyo anayekataa pia tunasemaga binadamu wote ni walemavu watarajiwa. Huwezi kujua kesho anaweza katika miguu akawa naye ni mlemavu.
Kwenye ajali.
Akawa mlemavu na yeye akawa hivyo hivyo, au katika watoto wake mmoja anaweza akapata ajali, kwa sababu wengine pia wanaweza wakapata ajali wakapata hiyo kutokuinuka kabisa, yani wamelala wameparalyze kabisa. Tayari ni ulemavu wako ambao hawazaliwi nao, wanaupata wakiwa wakubwa. Mimi nashauri yani jamii ichukulie hawa watu wote ni kama binadamu wa kawaida. Yani tena wanahitaji upendo mkubwa sana. Na unapowapenda hawa na kuwathamini, na kama hivyo wana changamoto, una uwezo kidogo kuwasaidia, hata Mungu anakubariki. Yani hawezi kukuacha.
Davina, tunaomba ukiwa kama msanii ukaendelea.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.